Asante sana washukuru tumeendelea kufuatilia video zangu. Katika wiki iliyoisha tulijifunza juu ya challenge au changamoto ambazo zinakumba wanachuo wanapokuwa katika masomo yao. So katika wiki ya leo pia nimekuletea topic nyingine ambayo inahusu matumizi ya pesa ambayo wanapata wanachuo wanapokuwa katika masomo yao, tunaita boom. Wanatumia vipi ili boom? Nitaelezea watu aina mbili ambapo wanatumia ili boom katika maisha ya chuo, na hawa watu aina mbili nimewatenga katika makundi hayo kwa kuconsider vitu vinne. Cha mwisho cha tano ni cha wote ambacho ni common, ila nitaelezea vitu hivi vinne, ambapo kitu cha kwanza kitakuwa ni kipato, na kitu cha pili itakuwa ni zaka au sadaka, na sehemu ya kitu cha tatu itakuwa ni assets, na cha nne itakuwa ni liability. Nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utapata kitu cha kujifunza. Wewe ni mwambeni mwanachuo au unaweza katokea ni mzazi umekutana na clip hii, unaweza pia ukajifunza, na kama una mtoto basi ukamshauri kupita katika njia hiyo. Nianze mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza tunasema amepokea boom. Sasa ili boom kwangu naita ni kipato, amepokea kipato. Hii kipato baada ya kupokea sasa, anaenda kwenye kitu ambacho tunasema ni liabilities. Liabilities ni nini? Liabilities tunasema hivi ni vitu ambavyo vinafanya mtu atoe pesa mfukoni, ndio tunaita liabilities. Yes, liabilities. Na mfano liabilities inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa ni saa, inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa ni kofia, yani kitu chochote kile ambacho mtu ananunua kinamfanya mtu atoe pesa, hicho ndio tunaita liabilities, na akinunua kwa matumizi yake. Sasa liability imekuwa ni inasema uongo machoni pa watu. Ukikutana mtu kavaa kapendeza, ana gari, amevaa vizuri, unaweza kusema huyu mtu labda ana pesa nyingi sana, muonekano wake, the way alivyojiweka, unaweza kusema ni tajiri sana, pesa nyingi sana, au ana maisha mazuri kutokana na alivyojiweka. Na hapa ndio tunaposema kwamba umaridadi huficha umaskini. Mtu anaweza kama maridadi sana, anang'aa sana hivyo, yani anajijali sana, ukiangalia amechana nywele vizuri, kanyoa vizuri, nguo nzuri, ana sana, ni kila kitu. Hiyo tunasema ni mambo ya liability, yani ni kitu ambacho kinafanya unatoa pesa mfukoni kwa ajili ya kupata kile kitu unaweza kukitumia. Na huyu mtu sasa katika ile kundi la kwanza unalongelea, akishapata kipato kile ambacho ni boom, ameenda kufanya kitu inaitwa liability, ameenda kununua, kuweka pesa katika liability ambayo ni manunuzi ya vitu mbalimbali. Pesa inayobaki pale aenda kufanyia kitu inaitwa uses. Uses ni nini? Uses tunasema ni matumizi. Ataenda kufanya matumizi mbalimbali. Hapa atanunua chakula kwa ajili ya kula, atatoa pesa kidogo kwa ajili ya, atabakiza pesa kwa ajili ya kujikimu, kununua mafuta. Ukiachana kwenye upande wa liability, yani yes, kwa utakuta ananunua vitu hivyo ili kwa ajili ya kujikimu maisha. Utakuta ananunua sabuni labda za kufulia, kanunua nini, kanunua vyombo vya kulia chakula. Unaona, hiyo ni huyu mtu tunasema baada ya pale sasa anakuwa ameishiwa pesa, yaani pesa yake baada ya kupokea kile kipato ambayo ni boom, ameipeleka kwenye liability, kwenye mambo ya uvaaji, na baada ya hapo akapeleka hiyo pesa kwenye kitu inaitwa uses, kwenye matumizi, akatumia pesa ikaisha. Ili kundi tunalo katika masomo yetu, tunaona watu wa namna hii pia, tunakutana nao pia watu wa namna hii ambao wao baada ya muda mchache tu unakuta ile pesa hamna kiasi ambacho amesave, yani yote ametumia na imeisha. Hilo ni kundi la kwanza ambao tunasema ni kundi ambayo yenyewe seko yake ilipo kwenye boom au tunasema kipato. Baada ya hapo inaenda kwenye liability. Unakuta mtu anang'aa sana, ana simu kali, ana nini, kitu kizuri, lakini ndio hivyo unakuta pesa hana saving, hajasave kitu chochote kile, kiasi kwamba hata akipata changamoto ya kifedha anaingia kwenye madeni yasiyokuwa na ulazima. Na akitoka pale kwenye liability anapeleka kwenye uses. Kwa hiyo yeye unakuta ana triangle, Tunasema maisha yake ya pesa yake ni triangle, ni boom ambayo ni kipato, baadaye inakuja liability na baadaye inaingia kwenye uses. Kama upo katika hili kundi, naomba na kushauri pia uweze kutoka katika kundi hili. Tuangalie kundi la pili ambalo ndio kundi ambalo ukifuata kundi hili hata maisha yako pia utaenda kuyabadilisha, utaanza kubadilisha mdogo mdogo, hata kama sio kwa sasa hivi, na huenda pia umeshatumia pesa yote au unayo, unaweza ukaingia katika kundi hili. Kundi la pili tuangalie seko yake. Seko yake lenyewe ikishapata kipato ambayo ni boom, inaingia kwenye kitu inaitwa sadaka au zaka. Huyu mtu kwanza kabisa akishapokea boom, kashapokea ile pesa kutoka serikalini, anatoa pesa kidogo, anasema hii nitaitenga, nitaiweka kwa ajili ya Mungu, nitaenda kumtolea Mungu. Inaweza kuwa ni msikitini, inaweza kuwa ni kanisani au sehemu yote ile ya ibada ambayo anaamini kutokana Kwenye 600,000 mtu anaweza akatoa shilingi 20,000, mwingine anatoa, mwingine anatoa shilingi 10,000, mwingine 30,000, anasema hii nitaitoa, hii ni kwa ajili ya Mungu, nitaitenga, nitaenda kumtolea Mungu kwa ajili ya shukrani na maombi yangu pia. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya huyu, hiyo ni sehemu ya pili ya huyu mtu, ili kundi la pili ambapo tunasema sehemu ya kwanza ni kipato ambayo ni Boom, na sehemu ya pili ambayo anaenda anapeleka kwenye sadaka au zaka. Tuangalie sehemu ya tatu ya kwenye cycle ya huyu mtu. Kwa cycle ya huyu mtu, baada ya kutoa zaka, anaingia kwenye kitu kinaitwa assets. Assets ni nini? Tunasema assets ni kitu ambacho unakinunua na kukiweka, ambacho hicho kitu kitakuingizia pesa. Ni kitu ambacho unakinunua au unakiprocess na kitafuta, na ukikipata hicho kitu kinaanza kuingizia pesa. Sasa hapa ndio pale ambapo unakuta labda mtu ni mwanachuo ndio kapokea labda kama pesa kama hivyo, unakuta ameenda kununua let's say mwingine unakuta yes, mwingine unakuta ameenda kununua bidhaa fulani. Kwa mfano mwingine unakuta aenda kulangua nguo, zile nguo anakuwa anauza, akiuza zile nguo zinamrudishia tena pesa, akiuza nguo zinamrudishia pesa. Mwingine unakuta amejiwekeza katika masuala ya ukopeshaji wa mikopo, yeye huyu akipata ile pesa aenda kukopesha, unaona, akienda kukopesha pale pesa inazaa tena, inazaa pesa nyingine. Ile ni mfano wa assets. Assets mwingine anaenda ananunua ardhi, ambayo ardhi yenyewe sasa ile itamuingizia pesa kwa namna gani? Labda huenda katika maeneo ya kwao kule, anaweza akaweka watu pale kwenye ile ardhi, akakodisha hata mashamba, wakawa wanamuingizia pesa. Hiyo ndio assets. Na mambo ya uwekezaji hata katika Biblia pia yameongelewa kwamba kumbe hata mtu ambaye hajishughulishi katika mambo ya kutafuta na kuzalisha, huyu mtu hata Mungu pia hamfurahii. Ndio maana kuna mfano ule ulitolewa kwenye Biblia kwamba watu walipewa talanta, kuna wengine walizalisha, wengine hakuzalisha kabisa. Unaona, huyu ambaye hakuzalisha kabisa ikawa ni chukizo. Kwa hiyo haya mambo pia yanakataliwa. Kwa unapata pesa, jaribu kuwekeza katika namna hiyo. Tunaenda seko ya na sehemu nyingine katika seko ya ili kundi la pili. Katika ili kundi la pili, huyu mtu baada ya kuweka assets anaenda anafanya kitu kinaitwa liabilities. Liability. Liability hapa utakuta ananunua sasa, labda kashaingiza ndio pesa inaenda kwenye assets, ameingiza pesa nyingine, unakuta sasa ananunua labda atanunua labda nguo naye kidogo za kuvaa, Sio za gharama sana, hapana, za kawaida tu. Utakuta amenunua labda yes, of course kani mtaji mkubwa, akanunua hata gari naye kidogo, akanunua basikeli, pikipiki, ni chombo chote cha usafiri akawa nacho, unaona. Lakini baada ya hapo huyu mtu sasa ana kiasi ambacho kimebaki. Hiki kiasi kinachobaki ndichoenda kuweka kwa ajili ya uses, ndipo utakuta anajinyima ili ale, anajinyima kwa kuwekeza huku nyuma, ili pesa inayobaki sasa, ili kile kidogo ndo atabanabana yale matumizi yanayobaki, kununua madaftari, kula hivyo, kununua mafuta, kununua sabuni za kuogea, katika hiki kipengele cha nini, kipengele cha uses, ataenda kwa katika uses kwa namna hiyo. Kwa hiyo tofauti ya watu wa makundi mawili, hilo kundi la kwanza tumeangalia yenyewe ni triangle, lakini huyu ana steps kama tano. Huyu mtu wa kwanza, kundi la kwanza wote tumeweza kuongelea, yeye hana saving yoyote, yani hana pesa yote ambayo anawekeza yeye. Hao watu mara nyingi utakuta anasema mimi ninatumia hii pesa itakayobaki ndio nitawekeza, unaona, au nitaenda kufanya uses, unaona kwamba natumia hii pesa, lakini na bahati mbaya sasa ile pesa waga haibaki, unakuta pesa inaisha yote. Hapo ndio changamoto inapoanzia. Kwa hiyo tujifunze kwa makundi haya mawili. Sasa sijajua upo katika kundi lipi. Upo katika kundi ambalo linatumia kipato then inaenda liabilities then inaenda uses, au upo katika kundi ambalo lenyewe linatumia linaanzia kipato then inakuja sadaka then inakuja liabilities then inakuja assets na mwisho ndio inaenda katika uses. Jitathmini hapo ulipo, na kama pia bado na pesa yako na haijaisha pesa Boom, unaweza ukaendelea, unaweza ukajifunza kupitia somo la leo na ukaangalia namna kumanage pesa yako, na mwisho wa siku utafanya vizuri zaidi na utamaliza chuo ukiwa na chochote. Maana kuna watu wanamaliza vyuo vikuu unakuta hana pesa, hana hata shilingi 10,000, hana hata pesa shilingi 100,000 hana. Ndio baada ya pale anamaliza hata kukaa tu nyumbani anasubiria mtaji kutoka kwa wazazi, na unakuta wazazi hawana pesa. At the end anakuwa jobless, lakini amesoma chuo kikuu na ajira huenda muda huo hazijatoka. Kwa hiyo basi kufanya hivi saving ya money itakusaidia wewe basi katika maisha yako unapomaliza, unaweza ukaenda ukaanzisha kitu chochote mtaani. Kwa hiyo tujifunze kuwekeza na tujifunze kuwa na akili ya kuwekeza nzuri zaidi tunapokuwa vyuoni. Tuangalie matatizo ya wengine kuwa kama fursa kwetu.
Sio unakutana na tatizo anza kusema haiwezekani, haiwezekani. Nimalize kwa mfano mmoja. Kuna watu wanne watu wawili walienda katika kijiji kimoja, wakasema tuenda kule kwa lengo la kwenda kuuza viatu. Wakaenda na viatu katika kile kijiji. Walipofika katika kile kijiji kuuza viatu, wakashangaa kuona watu wakule wanatembea peku, yaani hamna mwenye kiatu hata mmoja. Na alipouliza baadhi ya wenyeji wakasema sisi huku viatu huwa hatuvai kabisa. Sasa baada ya kuona vile, huyu mtu wa kwanza akasema ah, hapa hamna soko kabisa. Kumbe watu wenyewe hata viatu hawavai kabisa, hapa imeshashindikana, hamna soko, turudi. Mtu wa pili akasema yes, hii ndio fursa ya kutumia, kumbe hawajai kuwa na viatu kabisa. Hapa ndo natumia kwa hapa elimu na kuwauzia viatu. Asante sana. Umejifunza nini katika mfano huo? Kama umejifunza kitu basi ni vizuri zaidi. Tukutane wiki inayofuata. God plus effort equal to success.